Diamond Platnumz ameweza kuandika moja kati ya ujumbe ambao umetafsiriwa kwamba ni kijembe kwa Harmonize. Tunafahamu kwamba toka Harmonize aweze kujiondoa kwenye lebo ya WCB, kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanaendelea baina ya mafahali hawa wawili. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Simba ameweza kuandika ujumbe huu ambao kiukweli mashabiki wengi wameweza kumaanisha kile ambacho ukikitafsiri kwa haraka haraka unaweza ukakielewa na ukafahamu ni kwa nini Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe huu. Ameandika hivi baada ya kuiposti picha akiwa na Don Mendez, meneja wake huyu ambaye kiukweli anamkubali sana. Ameandika na kusema kwamba "The difference between us and them is that we do it for passion because we are born to do it, while they do it to prove a point, then ending losing because of copying everything." Alafu akamtakia siku yake ya kuzaliwa salamu SK, lakini hakuishia hapo, akaendelea na kusema kwamba mwanzo mwisho mpaka dunia nzima iongee Kiswahili na ielewe nini maana ya Bongo Flava. E bana, ni moja kati ya caption ambayo ni nzito sana lakini nyepesi sana ikiwa hautataka kuitafsiri. Sasa hapa Diamond Platnumz anamaanisha kwamba wao wanafanya kwa sababu wanafanya muziki kwa sababu wanaupenda, yani ni kitu ambacho kiko moyoni mwao, unajua zile. Lakini hao wengine ambao sasa moja kwa moja anakuwa anamuongelea Harmonize ni kwamba wanatumia nguvu nyingi sana, lakini mwisho wao wanaanguka, na sababu kubwa ambayo inawafanya waanguke na kupoteza hata kile ambacho wanakifanya ni kwa sababu ya kucopy and paste. Tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anakutana na kasumba kama hizi za kucopy and paste. Unajua albamu yake Afro East ilikutana na tatizo hili, ikafutwa kwenye baadhi ya platform na mambo mengi sana yameweza kutokea kuhusiana na albamu ya Harmonize, lakini pia hata baadhi ya nyimbo za Harmonize nyingi sana watu wengi wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba Harmonize ana copy and paste, unajua. Lakini pia Harmonize amekuwa akisample beat kwenye nyimbo zake nyingi sana. Tumeona nyimbo nyingi amekuwa kama anazirudia hivi. Zamani watu wengi walikuwa wanaita kufanya remix, unajua ndivyo kama ambavyo amekuwa akifanya Harmonize. Sasa hii issue ya kucopy and paste imekuwa kubwa sana kwa Harmonize, na ukikisoma hiki ambacho amekiandika Diamond Platnumz unaweza kuungana na mimi na kukubali kwamba hiki kitu ambacho amekiongea Diamond Platnumz moja kwa moja amemtumia ujumbe wa kutosha, ujumbe mzito sana Harmonize. Na ifahamike tu kwamba kwa kipindi kirefu sana Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa ni watu ambao hawaongei, na hata ukifuatilia interviews nyingi ambazo huenda Diamond Platnumz amekuwa akizifanya, mara nyingi hataki kabisa kumzungumzia Harmonize, lakini amekuwa akitumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuzungumza baadhi ya caption ambazo amekuwa akiziposti zinakuwa zikiongea na zinamaanisha makubwa zaidi ya yale ambayo huenda watu wengi wanatamani kuyaona. Tunafahamu kwamba mara nyingi kuelewa caption za wasanii na hata unapomfanyia interview na kumuuliza ikiwa alichokuwa anakiandika alikuwa anamaanisha hiko, mara nyingi waga wanakataa. Kama unakumbuka moja kati ya mstari ambao kwenye nyimbo ya Mbosso bwana uliweza kutumika, unasema kwamba penzi letu baskeli ka bomba la mbele. Unajua ukiutafsiri huu mstari unaweza ukapata hisia kali sana, au unaweza ukapata maneno makali ambayo yanaweza katokea hapo, lakini ukimfuata msanii husika na ukitaka akutafsirie kile ambacho ameweza kukiandika, huenda unaweza ukapata kile ambacho anakuwa anakimaanisha, na mara nyingi waga wanakuwa na tafsiri zao tofauti kabisa na kile ambacho wao wanakimaanisha. So kupitia hiki ambacho ameweza kukiandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kimefanya kuwa kuna comment nyingi sana kwenye peji yake, na kiukweli watu wamezungumza maneno mengi sana. Na ikiwa tu unakumbuka kwamba mara ya mwisho Diamond Platnumz alikataa kabisa kuzungumzia kuhusiana na Harmonize kuondoka kwake na mambo mengine kama hayo, lakini pia kwenye interviews za Harmonize ambazo amekuwa akizifanya, Harmonize amekuwa akishukuru tu kutoka Wasafi na kushukuru management yake ya zamani. Kwa hiyo kuna mambo baadhi ambayo wamekuwa akiyaficha hawa mafahari wawili, na kama unakumbuka pia kuna moja kati ya interview ambayo Harmonize alikuwa anafanya kwa njia ya simu, ilikuwa ni Insta, na akawa amefunguka mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz na kusema kwamba wao kwa sasa hawaongei, ingawa kwamba wako sawa na vitu kama hivyo, lakini ukipiga mahesabu ya kawaida tu unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo hauwezi kuwa sawa na mtu alafu uongei. Lakini mwisho wa siku alizungumza kuhusiana na biashara, ni mambo ya kibiashara na mambo mengine kama hayo. Sasa Diamond Platnumz amezidi kuteka sana hisia za mashabiki zake kupitia Insta yake, na kwa sasa amekuwa akifanya promo kubwa sana kwa msanii wake Zuchu ambaye anafanya vizuri sana sana na kwenye platform tofauti tofauti amekuwa akikimbiza kinomanoma. Lakini sasa Diamond Platnumz kwa ukimya wake huu tuliona pia ametumia fursa kwenye Insta yake na kuweza kuposti moja kati ya caption nyingine ambayo ilikuwa kubwa sana, ambayo imewafanya mashabiki wengi wakae mkao wa kula. Lakini ugomvi ambao umekuwa ukiendelea baina ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ni ugomvi ambao umezidi kuzua gumzo sana. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram? Unahisi ni kweli ni dongo kwa Harmonize ambaye ni msanii ambaye kwa sasa wamekuwa wakimuita copy and paste kwa sababu ya vile ambavyo amekuwa akiufanya muziki wake, na hata ukiangalia nyimbo ya mwisho ambayo ameweza kuifanya pamoja na Ibra kwenye EP ambayo ina nyimbo 5 ya msanii wake, moja kati ya nyimbo ambayo amefanya na Harmonize. Tunasema tunaiona kwa Harmonize kwa sababu aliyeongea ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya naye kazi kubwa sana. Yani Diamond Platnumz na Harmonize ni watu ambao wamefanya kazi kubwa sana kwenye industry ya muziki. Yani Harmonize unapomzungumzia Diamond unapata picha fulani hivi ya Harmonize, na unapomzungumzia Harmonize unapata picha fulani hivi ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo moja kwa moja hatuwezi kusema hiki kitu ambacho amekiandika Diamond Platnumz ni moja kwa moja labda kwa Alikiba. Hapana, tutamzungumzia Harmonize kwa sababu ni mafahali hao wawili ambao wamekuwa pia wakitrendi, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wana ugomvi fulani hivi wa chini chini ambao hata wao wameshindwa kuzungumzia. Dondosha komenti yako hapo chini utuambie bwana, unaona ni kitu gani ambacho sahihi anachopaswa kukifanya Harmonize, lakini pia unaungana na mimi kuhusiana hii caption ambayo ameweza kuiandika Diamond Platnumz. Je, ni kweli ni dongo moja kwa moja ambalo limepelekwa kwa Harmonize? Ukidondosha komenti yako hapo chini itakuwa safi sana, lakini kwa wewe ambaye haujasubscribe unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata update zote.